Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkurugenzi Mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti na Ununuzi wa Mbolea Tanzania, Stephen Ngairo wa TRFA amesema watumiaji wa mbolea ya asili ya kinyesi cha binadamu wanaotumia katika kukuzia na kurutubisha mazao yao wanatakiwa kuchakata kwa kiasi cha kutosha kinyesi hicho cha binadamu ili kuleta matokeo mazuri, kwa kuwa mbolea zote za asili zina virutubisho sawa na mbolea za dukani. Aidha amesema hadi kufikia Juni 30 mwaka huu upatikanaji wa mbolea utakuwa umefikia tani 1,115,841, ambapo katika kipindi cha miaka miwili ilikuwa ni asilimia 139 ya lengo lililopangwa kufikiwa ndani ya miaka 5.
Kwenye swala la mbolea za asili, sasa mbolea za asili sio kinyesi tu cha binadamu. Mbolea za asili ziko nyingi, hata zile zilizowekwa kule jalalani pia zikioza vizuri unaweza ukaenda ukazitumia shambani zikakuongezea tija. Na bahati nzuri sana mbolea za asili ni nzuri kwa sababu licha ya kutoa virutubisho ambavyo hii mbolea kiwandani inatoa, yenyewe pia huwa inasaidia kuimarisha au kuboresha maumbile ya udongo. Maumbile ya udongo yakiimarika, inasaidia upitishaji wa hewa, inaongeza pia upatikanaji wa maji, hata pia uhifadhi wa maji, inaboresha pia maisha ya viumbe hai vilivyoko ardhini. Sasa kwenye swala la hii mbolea kinyesi, wanachotumia kinyesi kwenye cha binadamu, sema kinyesi ni cha usande ng'ombe, ni kinyesi cha binadamu. Kimsingi tulivyo wanadamu, hakuna mtu anayetamani kuona kinyesi cha mtu hapa, si ndio? Lakini natakiwa kichakatwe, kikienda katika mitambo husika kikachakatwa vizuri, kikatumika kule shambani, huwezi kujua kwamba huyu mtu ametumia mbolea kutokana na kinyesi cha binadamu. Kwa ni vema wale wanaotumia wafuate taratibu za kuichakata kile kinyesi ili kwamba kuweze kufaa. Na kimsingi mbolea zote hizi za asili zinatoa virutubisho ambavyo hizi mbolea za viwandani zinatoa, na mimea inafyonza virutubisho ambavyo vinatokana hata usipoweka mbolea kule ardhini. Kuna virutubisho vile, kwa mfano nasema NPK, nitrogen, phosphorus, potassium. Usipoweka kuna kianzio kule ardhini ambacho mmea utafyonza, lakini baadaye utahitaji kuongezewa nguvu, udongo unataka kuongezewa nguvu ili uweze kusupply virutubisho vya kutosha. Ndio maana tunaweka hizi mbolea. Kwa hata kile mbolea za asili nazo pia zinaongeza kusaidia kuongeza upatikanaji wa virutubisho na zaidi, na kama hivyo nilivyokuisha kusema. Kwa habari utafiti, wapo ndugu zetu wa TARI wanafanya swala utafiti, na pia SUA pia wamefanya sana utafiti wa masuala ya mbolea za asili. Kwa hiyo ni swala ambalo inatakiwa kuwa ni endelevu. Utafiti hauna mwisho. Kwa hiyo ni swala kuendelea kutafiti, na mimi kwamba ndugu zetu TARI watafanyia utafiti. Of course hata sisi tunaweza tukashirikiana nao kufanya utafiti wa matumizi hiyo mbolea inayotokana na kinyesi cha binadamu. Kwa habari ya kinyesi cha mifugo, hiyo haina shida na watu wote wanatumia pasipokuwa na tatizo yote, wanatumia kwa urahisi, ila changamoto ya mbolea ya asili ni upatikanaji wake kwa kiwango kinachotakiwa. Huwezi kupata mbolea nyingi kwa wakati mmoja. Hiyo ndio changamoto kubwa tulionayo, lakini vinginevyo ni mbolea ambazo ni nzuri kwa mazingira pia. Asante sana.
Asante sana Dr. Stephen Ngairo, Mkurugenzi Mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya habari, maelezo na msemaji mkuu wa serikali, nipende kuwashukuru PPRA, tushaenda TFRA. Kompyuta ilikuwa imejam kidogo. Nipende kuwashukuru TFRA kwa wasilisho zuri sana. Dokta, tumekuelewa na wanahabari wamekuelewa, na maswali umeona yamekuwa machache kuonyesha kwamba hiyo lecture imeeleweka. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na wanahabari pia nawashukuru kwa kuwa nasi kwa mikutano miwili mfululizo ambayo ilikuwa bandika bandua.
Basi na mimi niseme moja tu kwa wakulima, kama ulivyosema, ni kusisitiza tu kwamba wakulima wafuate kanuni bora na za kisasa za kilimo ili waweze kupata tija. Dokta amesema kitu kimoja hapa ukanikumbusha jambo fulani. Unasema mtu amepanda mazao baadaye ndo anakuja kuweka mbolea kupandia. Nikakumbuka kuna mabwana fulani kwa nasoma nao chuo kikuu fulani hivi, wao wanafanya mtihani, wakimaliza kufanya mtihani labda wa physics, kesho ndo waenda kustudy physics. Sasa sijui wana study ili wajibie huo mtihani ambao wameshajibia, matokeo yake wanafeli. Tukawa tunawashangaa, kumbe walikuwa wanafanya kama wale wakulima ambao wanapanda alafu wanakuja kutumia mbolea ya kupandia wakati mazao yameshaanza kuchipua. Kwa hiyo kwa hayo machache niwashukuru sana tena kwa mara ya pili, alafu niwakaribishe kwa mkutano mwingine utakaofuatia ambao tutakutangazieni. Sio leo. Washaogopa bandika bandua leo, hapana, leo ni miwili imetosha, lakini itakayofuatia tutatangazia.
Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.